Iko spokesman ingine ya Kisii? Spokesman ya Kisii ni nani? Ate nani? Ate nani? Na huyo spokesman ni Bonoko? Eh? Eh? Aende asiende? Aende asiende? Na mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot. Si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano. Yes sir. Kuja hapa. Sasa chukua hii pesa. Kwenda honga wa Kisii. Danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo. Wadanganya danganya wewe Soprano. Wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnafunga barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mgusii. Si ndio? Si ndio?
Harambee! Sasa nataka kumuita ndugu yangu, the second deputy president of the Republic of Kenya, mtu rafiki yangu ambaye anatuendesha na mambo hii yote tunapanga vizuri sana, Mheshimiwa Rigathi
Sema one time.
Kasongo Wantam.
Gachagua.
One time.
Leo sio kama mwanasiasa, nimefika kwa sababu ya familia. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watafute uongozi pamoja wasitafute? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Hi cousins. Hi kuzo. Asanteni sana. Mimi nimefika hapa kuja kutembelea my family, my cousins from the Abagusii community. Siku ile Ruto ametutatiza, we have done what people do. Mukipata matatizo na watu ya huko nje, mnatafutana familia, mnaketi pamoja, mnapanga mambo yenu kama family. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nakuambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Abagusii, jamii ya heshima katika Jamhuri ya Kenya, jamii iko na bidii katika Jamhuri ya Kenya, jamii ambaye inajitafutia na isiwe waombaji. My friend, you are now the leader of one of the most hardworking communities in the Republic of Kenya. Na wewe sasa kiongozi Matiang'i, umepewa jukumu utembee na sisi tukatafute serikali. Na mimi nataka kumhakikishia huyu kijana wenu ni kijana wa bidii. Alikuwa na Rais Uhuru Kenyatta akanyorosha masomo. Alikuwa na Uhuru Kenyatta akanyorosha mambo ya usalama. Sisi tunajua ya kwamba mmetupatia kijana ya bidii. Tutatembea na yeye Kenya nzima, tutafute uongozi. Nataka nimuhakikishie hatarudi hapa nyumbani bila kitu, si ndio? Atarudi hapa na heshima. Hii jamii ya Wamgusii, William Ruto amedharau nyinyi, si ndio? Tulikuwa na yeye pale kwa baraza la mawaziri na Ezekiel Machogu, ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii umewacha na nani? Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate wa Kisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Eh? Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Hapa Nyamira alikataa kupeana PS, si ndio? Ni mimi na Machogu tuling'ang'ana tukapata Solicitor General Huyu anaitwa Shadrack Mose. Lakini PS hakuna, CS hakuna. Huyu Machogu akang'ang'ana, tukakuja hapa tukaanzisha university ya Kiabonyoru. Imekwama haijakwama? Imekwama haijakwama? Huyu Machogu akatafuta ma secondary school 68 kutoka government ya Kuwait ikajengwa. Utaona Kasongo hapa akija kudanganya nyinyi ati ni yeye alifanya. Mambo ya dams ya maji, damu ya Bonyonyu na ile ya Mawego imekwama haijakwama? Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema tutam? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Ako hapa. Mimi namjua. Ako wapi? Akifika nichanue nyinyi, nimchanue. Pale mlimani tumempangia. Kwa sababu ni mtu ya uongo. Tukasema kusikiza uongo ni bei kali. Huwezi sikiza uongo tu namna hiyo. Si ni muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Ati apiga ile kazi Matiang'i amefanya hapa. Sasa formula yetu pale mlimani iko namna hii. Sisi ni wafanyabiashara kama nyinyi. Si ndio? Unajua Wakikuyu na Wakisii ndio wenye matatu. Kweli ama uongo? Ndio wenye kujenga manyumba. Ndio wenye ukulima. Hata jela sisi na nyinyi ndio wengi. Tuendelee tusiendelee? Si tuko wengi kwa jela? Sasa mimi naomba watu yangu wafunguliwe kidogo, wenu waingie kidogo, tusaidiane. Harambee! Kasongo akifika kwetu tumemwekea bei ya kusikiza uongo. Si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo. Si ndio? Pale kwetu mzee ya nyumba 10 ama chief ama MP ama MCA ya Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba unaashiwa shilingi 3,000 nyumbani. Si ndio? Kufika kwa mkutano unanyamaza. Ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000. Si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000. Harambee! Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mumlipishe bei kali. Si ndio? Mtamlipisha bei kali kwa sababu hii mtu ni muongo. Ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia. Wakiwa na ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot. Si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano. Yes sir. Kuja hapa. Sasa chukua hii pesa. Kwenda honga wa Kisii. Danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo. Wadanganya danganya wewe Soprano. Wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii, utafute Dr. Fred Okengo. Wangapi wanasema mtu anataka kuongea na Wakisii? Na hii kazi ni rahisi. Hii kazi ni rahisi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omugusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuya. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio? Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga Magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale Mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, mumechukua kura. Nyinyi Gen Z, Kazi yenu ni kupiga kura, alafu kupiga picha results na kupeperusha katika Jamhuri ya Kenya. Si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Sasa mmepanga pahali nitalala? Eh? Iko ndizi? Iko nini ingine? Eh? Na baridi? Na baridi? Mumepanga? Harambee. So mumekubaliana tutembee na Fred Matiang'i? Na sisi tumekubaliana. Ndio nimalizie. Sisi vile umetuona hapa, tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa sisi yote tuunge nini? Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? So ya mwisho nataka uliza, huyu kiongozi atakosewa heshima hapa tena? Hiyo vijana mtawakubalia? Na nimesikia mwingine anasema ati ni spokesman ya Wakisii. Eh? Ni muongo si muongo? Sasa si wazee wamekuwa hapo akiongozwa na Matundura mchana, iko spokesman ingine ya Kisii? Spokesman ya Kisii ni nani? Ate nani? Ate nani? Na huyo spokesman ni Bonoko? Eh? Eh? Aende asiende? Aende asiende? Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Sisi tunataka Wakisii, mukisikia mkutano ya Matiang'i imeharibiwa anywhere in the country, mnatoka mnafunga barabara zote, ndio anajua ni makosa kuumiza mtoto ya Mkisii. Si ndio? Si ndio? Hata mimi nikiwa your cousin, amezoea kunipiga kanisani. Mimi naomba pia munisaidie. Mtanisaidia? Mkisikia nimeshikwa, mkisikia nimepigwa mawe, mtoke mfunge barabara hapa Kisii, ndio ajue ya kwamba Riggy G pia ako na watu yao. Si ndio? Hi cousins. Tupendane. Tukae pamoja. Mimi niko hapa siku 3 na huyu ndugu yangu Fred Matiang'i. Sisi nataka tuongee na nyinyi, tutatafuta radio ya Egesa, tuongee ile maneno ingine ya nyumbani ya jioni saa ile iko giza. Tuongee kama mchana ama kwa giza. Jioni jioni. Unajua kuna maneno ingine ya makuzo haitaki mchana. So mimi nitatafuta radio ya Egesa, tuongee ile ya ndani ya ndani ya familia, tukubaliane vile tutaishi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you.